Everybody, welcome back to Morning Express. We're glad you're watching from International News. Shift gears, and as you can see, I have my little, little friend here with me. Yesterday, the world marked Mother's Day, and we saw Twitter. Everybody go on Twitter, Facebook, other platforms to wish their mothers happy Mother's Day. Some spend the day with mothers. Today here on Morning Express, we chose to celebrate this day by bringing a woman who I believe has a heart of gold. She's doing some amazing things in the country, being a mother figure to many children who don't have their biological mothers. And so today we're joined in studio by Mercy Mburu. She's the founder of Good Samaritan Children's Home, and also as a volunteer of the Children's Home, Dorcas Wanjiku. And we also have Daniel, who's right there in the middle. He's 3 years old, and he turned 3 years today. And also Geshi, who's next to me.
Yes.
So we'll get to hear more about their stories individually. But Mama, wacha nianze na wewe. Tuambie ulianzaje Good Samaritan Children's Home?
Nilianza nikiwa mdogo, msichana walikuwa nilikuwa wa klasi ya sita. Wazazi wangu wako hai, babangu ako na 93, mama yangu ako 99. Na wanaendelea kuniambia hii na nilianza ikiwa ndogo, walikuwa wananiita stubborn girl kwa sababu nikikuta jiani kilia mimi nalia, nikiulizwa nalia nini, na nasikia uchungu ndani ya roho yangu vile wanachukua. Sasa mama kujua ni nini na slapiwa ya wewe umekuwa Red Cross, sikujua Red Cross ni nini. Nikaendelea tu nikakuwa mkubwa, nikaoleka, kuleka nikaanza biashara zangu. Mungu akanibariki. Pale popote nilikuwa naenda nilikuwa na Mungu akinibariki. Mwisho Mungu akanibariki, nikapata pesa nikanunua plot Mathare. Ile wajukuu wangu wananiuliza, ulipata pesa kutoka kwa Mathare, kwa nini hukuenda Lavington? Nikamwambia hiyo ni mapenzi ya Mungu kwa sababu shilingi milioni 1 hajaweza kununua hiyo plot Lavington mnataka, lakini Mathare Kenya hata nikajenga mtatu saa kumwa material ikiwa hapa.
So ulikuwa umenunua plot ujenge nyumba yako ama ufanye nini? Okay.
Siku hiyo kulikuwa mazingira ya Mathare ilikuwa mbaya sana, umaskini ulikuwa hali ya juu sana.
Yeah.
Wakati nilijenga hiyo room tatu, mtoto wangu kijana, sababu nimebarikiwa na watoto watatu, wawili ni wasichana, lakini wasichana wako wanataka sana kuwa na watoto, lakini kijana wangu Simon, the only son, alianza kuona watoto wakirandaranda wakara choo sawa choo ya watu wote, na namba yake ni 127 ita iko hapo. Sasa mtoto wangu akienda St. Teresa na wasichana walikuwa naenda St. Teresa. So hawa watoto sita walikuwa wanampeleka, wanamngojea kwa stage, akitoka anakuja anatoa chakula yote na sufuria. Siku ikafika, Mungu alikuwa anataka nione, nilikuwa naenda Ruto kulete mahindi na marago, nilikuwa na mwaga huko Nairobi, na nyumba yangu ilikuwa hakosi chakula. Kwa hivyo kijana alijua ya kwamba kuna chakula ya kutosha. Kijana alikuwa nyumba ilikuwa temporary ya mabati, alikuwa anatoa chakula na pewa na kula. Wasichana wakiuliza, anambia nyinyi mko na bahati sana, mama yenu wako hai, hawa wazazi, kwa hivyo nyamazeni.
Watoto kama wangapi hivi?
Walikuwa watoto sita tu.
Sita tu.
Watoto wa sita na watoto sita, na akaendelea tu kuwapea. Huyu kijana wangu alikuwa anatoa chakula chai na mdomo na wapea chakula kwa mfuko. Wasichana wakifungua ya St. Teresa ilikuwa kwa hoja. Wana kasika mama, hii kijana yako anaweka ugali kwa mfuko, mchele kwa mfuko, apewa watoto ni maskini.
So kijana wako alianza kuwaleta, wewe umeplan nyumba utajenga.
Mimi unaona sasa alichukua ile jukumu nilikuwa na mdogo. Unajua Mungu akitaka ufanye kitu lazima atumie ile kitu unapenda. Sababu mtoto aliniambia kuwa hutawasaidia mimi nitaenda sina hawa.
Yes.
Nikajua wacha ya Musa akili. Nikaamka akili nikawaambia nyinyi watoto kaeni hapa. Lakini nakumbuka mattress kwanza ile ililetwa na upepo ipo ikiwa mpya pia. Kijana pahali nilikuwa nimewekelea sababu nilikuwa na ndavu ya watoto wangu.
Kijana akakuja akawekea kwa nyumba ya kuku, ni kuwa nijegea kuku na akawaachia.
So hii ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa haikuwa official, ilikuwa 1990.
1990.
Nilianza 1991.
So sasa ile uliamua wacha basi nilete watoto niwashughulikie, niwapatie mahali ya kulala na chakula, nini nini ilikuwa sasa unaona kijana yako anawaleta na waleta watoto wako shida, wasaidie sasa. Okay.
Sasa ilikuwa kama miezi 6, miezi 7 mpaka ikafika officially mwezi wa 8 tarehe 2. Na nilikuwa nimeenda nikaambia watu kama jioni mara ikiwa na rumu tatu, wewe ulikuwa wakati utajiri sana. Kwa hivyo ilikuwa tuna meet fellowship, tunaomba, tunaimba. Kwa hivyo watu walikuwa wanasema tukienda pale tutaombewa na tutapewa chakula.
Na walikuwa watoto wa miaka ngapi hivi?
Walikuwa wa drop out na kulikuwa na shida ya primary school wakati ya second government. Watu walikuwa wanalipishwa kitu inaitwa building fund. Sijui kama wewe umesoma na building fund. Kulikuwa building fund, mtoto maskini na mtoto tajiri. Kwa hivyo watoto wengi wa maskini walitoka shule wakati huu sababu watoto walikuwa drop out standard vile vile standard 4.
Okay.
Na kitu ilikuwa changing of syllabus. Nilifanya my own research. Nikaona ya kwamba mtoto wa tajiri, tuseme tajiri na watoto watatu, unajua maskini ni huzaa sababu nina watoto 16 kwa mamoja, wengine 14.
Sawa.
Ukiambiwa ununue vitabu kila mwaka hutaweza.
Utaweza. Okay, Dorcas, let me bring you in now because you're a volunteer with the Good Samaritan. So a number of years that it has been running. How did you get to be part of this?
I went to the Samaritan for the first time in 2011 with my employer. She used to contribute food stuff and provisions all time. So she would send me to go deliver when she's not available. That is how I ended up knowing Good Samaritan. And that's when I started turning up.
Okay. So you go there with your employer?
I would go with my employer sometimes, and many of the times she would actually just send me alone with go shop and deliver.
Okay. All right, let me come to you back, Mama. So mkaanza hivyo pole pole pole, mkianza watoto walikuwa kama wangapi hivi?
Pasa tu.
Wa sita.
Msichana mmoja na vijana watano.
Aya, so chakula ulikuwa unatoa wapi? Ni pesa yako, malazi?
Mimi nilitoa pesa yangu sababu sikuwa makini, nilikuwa na pesa yangu. Nikatoa ikaisha, nikaleta watu pamoja 36, 36 wa wengine wakaenda miezi 6 mwaka. Unajua kupenda ni Mungu anakuandika ndani. Kwa hiyo wale walibaki ni wa 9, wale wako kwa board sasa. Wale wako kwa board, wale wamekuwa msaada sana.
Okay. So I can imagine mtoto anataka maji. Someone bring us some water on that. All right, so we'll get to that. Maji na kuja toto. Natoa maji. Our dear Mr.
Naitwa Dr.
Mburu.
Buru.
Dr. Mburu.
Sijui kwa nini anaitwa Dr.
Mtoto Nani alimuita Dr.
Mburu.
Mburu?
Huyu mtoto wale wengine wakitoa viatu wanasema kanga na nguo zake anasema nataka kuwa smart.
Anataka kuwa smart.
Sasa watoto wakamuita Dr. Mburu.
Haya, so ulianza na watoto sita. That is 1990.
1990, lakini official 91.
Officially 91. So kutoka saa hiyo hadi saa hii watu wanakuanga tu wakuja ama mnaendanga mnawachukua, how does it work?
Mimi wakati nilifanya research nikaona kuna watoto wana shida sana. Nilianza free education. Miaka 13 nimepea watoto free. Na ombi yangu wakati Kibaki aliingia the first government, walisema free education which is not free. Nikashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na watoto 1200 walikuwa nakaa chini na wapea karatasi na kitabu, na in fact na watoto wanafanya masters.
Okay.
Watoto wangu wako university ni 40.
Okay.
Wanne wanafanya masters Nairobi University na high school ni 140.
Wow.
Na mwaka huu nimepeleka 38 for 1.
4 months. So in total watoto wangapi?
Nimefikia watoto 6,000.
Hii kazi unafanya peke yako ama kuna watoto wa kufadhili?
Niko hawa watu tisa, wa tisa na ina bodi na fadhili. Nakwambia Kenya Kenya ni watu wonderful.
Wow.
We can give well, especially youth. Youth na wamama wasa kupea yoyote.
Okay.
But kile tunasema ni our men waamuke, sababu Mungu amebariki.
Wakuja wasaidie pia.
Wasaidie lete hii tunasema hakuna security. Hakuna wakati security itakuwa kwa mtoto atakuwa kwa street, atakuwa na mtu kumpenda, hakuna mtu akupeleka shule.
Yeah. Oh.
Si lazima ajisikie ako ataonyesha ndana.
Sawa. Dorcas. Yeah, Dorcas, let me talk to you as well about just being part of this. Help us understand what is it that made you when you were participating with your employer, as you said earlier, being part of the activities there. What got you to say?
Well, the first time I went to Good Samaritan, the most interesting part was I remember I was sent to deliver sukuma wiki, a whole gunia of sukuma wiki. So I get there and there were no people to cut this sukuma wiki. So Aunt Mercy calls the young girls, about standard 4 pupils. So they give the whole sack and I watched them cut the sukuma wikis. For me, that was my turning point. Because I could imagine myself at that age, doing the they were doing from morning, washing, cooking for themselves, helping each other shower up. For me, then watching them cut sukuma wiki, that made a whole difference.
Yeah.
That's when I started turning up to volunteer.
Yeah.
Yeah.
Okay. And just for our viewers who might be thinking, punish these little ones by getting them up so early. Please, please explain that how we have not that they actually wake up early.
They do wake up early. We normally have a group of students who leave at 5:30 in the morning, going to school.
Yeah.
So the moment they wake up, there's a way the rest of them just wake up. And the first thing they ask when they wake up is, tunataka chai. So they always know by 5:30, somehow how they just automatically up.
Yeah. So they even they wake up early.
So today, yeah, they all wake up and nobody wakes them up.
Hakuna mtu anawaambia,
Okay.
Yeah.
atakwambia na unafunika wana tu
Hata ukiwalazimisha, they
So
problem.
never go back to sleep.
kama hawa sana spending siku yao waje?
Hawa wako kwa class wote, kila mtoto kwa anasoma.
Ah. Nasoma.
Hawa watoto 570 wanasoma.
Total 570.
Wale sasa nagusa maisha sasa, wale namba iko niko naye.
So how often do you go to the home?
I'm there like three, 4 times a week.
Hata na
Yeah, I even spend it there.
Wow. Yeah.
Like I was there the whole Easter and all that.
the change the drivers.
I spent a lot of time there.
And what do you tell people watching? Because I mean, this is amazing. You have a her coming out to the family, offering this, being there to provide for these young ones. What is it you tell other people who see pictures, like oh yeah, but then they continue with their lives. They don't even, spend a day with these kids or even offer to help in any other way.
The best commandment that was ever written was love your neighbor as you love yourself. So it is from the love that we have that we can share out. And how do you share out? It's coming to help these young people.
Yeah.
These young kids, we have the youngest kid at 2 months old. The kid was thrown on the streets, was delivered at night at around 1 a.m. by the police. That kid needs support. Mama Mercy does not survive on parastatal organizational support. It's me and you.
It's everyday people.
It's everyday people.
Mama Mercy, ni story gani imekuguza zaidi? Ameongea kuna mtoto ameletwa hapo, alikuwa ameachwa kwa street na analetwa kwa ni gani over the years imekuguza ati mtoto amekuja final kwa nyumba? I'm sure you get to see very, very many things.
Ile kitu mimi inanigusa ni watoto wanapita mtihani. Haijalishi ana mama, ana single mother ama ana both parents. Hawa watoto ni wa Kenya. Na akipita na 300 and above, hawa watoto wanakaa miaka miwili, mwaka wa tatu haenda form 1. Ile kitu inashangaza na tuko Kenya. Let me say, kuna mimi nasema hao watoto ya forgotten. It is a forgotten ministry. Hata ukienda kwa church, it is a forgotten ministry. Uende wapi? Hata parliament, they don't bother about children. Mambo ili ingine wataongea, lakini ya mambo ya watoto hakuna mtu ashughulika.
Hawaongei. So nikuulize wewe kama hiyo example umetupatia mtoto mwenye amechukuliwa kwa street, ni gani imekuguza ati umekaa umsikia sijui huyu alitolewa wapi, huyu alitupwa, some of ile masaibu watoto wamepitia?
Hawa watoto wakati wanaletwa, nasikia yanga hiyo huruma. Kama Daniel alitupwa Thika, Akiwa 2 hours aletwa, ni mtu alipiga nikamwambia mtoto ana haki ya kuishi, mlete. Na kama Moses, mimi ninawane majina tu. Moses ni nisikia Daniel.
Wewe ndio ulimpatia hiyo jina Daniel. Okay.
Wangeshi watoto kuona wakasema huyu kama mama yetu muita Wangeshi wakamname. Kwa hivyo kama Moses aletwa saa 7 ana 5 weeks. Saa 7 ya usiku. Askari nikaona GK. Lakini ajiuliza kwani wameleta si waende na mtoto station? Si ni mtoto. Lakini kuwauliza swali waliniambia, mama, sisi tumeleta, wewe unakuwa tayari kwa watoto kila saa. Mimi ilinigusa mtoto sababu aliwekwa kwa barabara akagongwa na gari na karatasi ya nylon. Nilikuwa that like some days alikuwa traumatized sababu mtoto wakati alimchukua mtoto alishangaa, miguu haisimami. I believe mtoto akifika mikononi Mungu ataishi. Hiyo ndio agreement yangu na Mungu.
So wengi wao ni wenye wametupwa.
Wengi wao wanatupwa, wengine wanaradada kwa mabarabara. Enda town ya Nairobi uone, ushangae watoto wamejaa sana.
Mnawalea. Okay. Sawa, wakingoja unafanyanga nini? Unalipia pesa, unaenda hospitali, unaambia wasaidie.
Nalipa kama kawaida watoto wangu. Sijali nakukumbuka baby Manuel na muda wa 5 months. Aligonjeka kwenda na private nikaitisha ngiri 10, lakini nina kilori kikanda kimedonatiwa na watu, ndio school bus, ndio ambulance, ndio everything. Tuliamka usiku, driver ni wale nimea kawapeleka driving school na muita naamuka na Kiambu tunakimbia saa 8 tunarudi na mtu anakuwa sawa sawa. Kwa hivyo watoto wakiwa mkononi mwangu,
Wako sawa.
hata ikiwa ni nini, lazima mtoto aende hosi
Saidie. Okay.
naende shule.
Dorcas, also many of them are traumatized. Mom has mentioned some of the experiences they go through.
Yeah.
Some maybe wonder, where is my father? Why am I sharing my mother with all these people? Where is my family? How is it to deal with this? How is it to take these kids through the situations they find themselves?
We have a volunteer counselor who comes in at least every week.
Okay.
Then we always try to make out who's traumatized, who's going through hard times, because plenty of them, even like the teenagers, with somebody talking to them all through. Then I've had my friends coming in to talk to them, the youths minister, on the higher side. They come in, they have moments with them, especially on Sundays and Saturdays. We have acrobats who come in, people training them kickboxing, football. So we just try to ensure they have that exposure and they try to live the life all other kids living outside.
Yeah.
Yeah.
So hiyo system ya kuwa sasa kwa home, because I'm sure kai hapo hata kiwa waguka wazee, so inaenda aje?
Inaenda hivi. Muste akimaliza form 4, akiwa form 3 na prepare. Na unajua kuna kuwa tutafanya mwaka mwingine. Akifanya tuna mpesa days anakaa wa kuitwa university aitwa, wa kwenda college aitwa. So I tell them to be together. Na rent house, hata ikiwa ni mjengo, anaenda mjengo wanalipa hiyo kanyumba. But ikiwa kitu inawasindia lazima wakuja kwa mama. Na nawashughulikia tu. Ikiwa ni help na kuwa mbali naenda kwa huko na sema wapewe. Na kuwaga mkali wapewe, wana right yao ya kusoma.
Yeah.
Kuna wengine sponsors wame come in na wanalipia.
Okay.
Na upande wa masomo ndio nataka kuweka maana sana.
Kwa sababu ndio una empower. Hiyo ndio no one can take away education from them.
Mimi niende mguu tupu, huyu mtoto aende na kiatu ile niko naye. Nione mtoto. Na pia wa reduction of poverty in this country, crimes in the society, prostitution and early marriages.
Yes.
Sasa nini? Ukiwa haendi shule, mwambie asifanye hivyo.
Yeah.
Lazima aende shule. The whole day atakuwa shule.
No, yeah, the whole day. Na watoto wanakuanga indiscipline, ni wanafanya kitu mzuri mbaya sometimes.
Let me tell you, watoto wangu ni
Unafanyanga nini? Unapatia punishments ama how do you train them?
hapana. Wakati wako up kwa sababu ya adolescence ama teenage, me I humble myself.
Yeah.
That one nyenyekea sababu ninajua hiyo spirit itakuja iende.
Lakini solution kumchapa, si solution kumzungumzia, mwambie unajua hata mimi nilikuwa msichana mrembo kuliko. Kwa hivyo sina naona utafika siku hii. Wengine anataka kula, namwambia pia lala mama. Sababu especially agao ndio kienda huko. Watakuja wawili. Kile nafanya ni humble myself na give time na kumzungumzia, hata upendo nampea zaidi. Zaidi upendo. Naona na watu wote wakienda shule I hug them.
Oh, wanakuitanga nini?
Mama.
Mom.
Hata na pia waniite shosho amekataa. Mimi ni mama. Sababu mimi ni shosho. Naenda siku I'm 57.
Okay.
Kwa hivyo.
How is it you when you watch her, look at her all these years working with these children? How do you describe her? Now that she's here.
In the simplest words, she's our version of Mama Teresa. She sleeps on the same mattress with like 3 kids. The home burnt down sometime in January, so most of the kids are sleeping on the floor. She sleeps on the floor with those kids.
Wow.
Whatever they eat is what is served on her plate. One biscuit falls on the floor, we all share. No specials, no nothing. No saying, this is my son. All equals. We can't have another Mother Teresa.
Yeah.
This is our own.
What do you feel? I mean, ukisikia kudescribe kwa sababu unajua unafanya hii kazi, kuna wengine wanakuangalia wanasema hiyo ni kweli ni roho safi, hiyo ni kama Mother Teresa.
Na young writers niliwaona huko siku moja, alinilakuwa mapema akakuja akaandika, nikaona gazeti imeandikwa huko, Mama Mercy walking on a footstep of Mother Teresa. Wengine wakakuja wakaandika unsung hero. So kuna kitu wana demand. One thing, mimi ni surrender my life to them, na hata mali yangu, hata hiyo kiwanja nimepeana yani na nikaandika Good Samaritan Children's Home. Nimekuja kugundua hivi, lazima ujinyime, ujikatae, ujipeane kwa sababu ya wengine. Na kufanya hivyo nimeona hata madhara yote imechange. Leo ukienda na touch yako, hakuna mtu atafuta hiyo touch.
Touch.
Kwa sababu nilienda nikiwazungumzia. Imagine tuna ng'ombe nyingi na nje hakuna mtu anaguza. Hata mlango wetu ukifungua, community wenyewe wamebelieve ati ni kitu yao.
Wanakuja wanasaidia. Nini ili hapa ametuambia kuchomeka kulikuwa na moto January.
Mtoto nyumba yetu ilikuwa ya mabati. Nilijenga na pesa ile nilikuwa nazo. Nikasema hapo nikadecide hiki kiwanja nimepea watoto, ile pesa niko naye tawajengea. Nijenga nyumba ya ghorofa ya mabati. Ikararuka mabati, tukaweka mabao. Tufunike masimu. Mtoto wengine naona wanataka kuwa mainjinia. Wengine wanataka kuwa watu wa stima.
Yeah.
Alienda kuangalia kiatu yake chini ya bed. Na ilikuwa imeshika sana, ikashika mattress. Mattress unajua ikishika kidogo inaenda. Na tulikuwa huko saa 7 ya mchana na hiyo kazi inaendelea ya slum. Hata ningeomba upgrading ya slums kwa sababu mioto mingi inapatikana kwa slums. Na wengine wanapoteza uhai kwa sababu ya moto.
Kwa sababu ya moto. So una balance aje? Anasema pia unalala na watoto hapo, sometimes mnalala chini, mnalala kwa hiyo godoro. So familia yako, kuna mzee, uko na watoto wako, una balance aje hizo mbili? Mzee asemi sasa mke yangu ameenda.
Mzee ako, lakini sasa mimi ni mtoto kwa watoto.
So mzee ana support wewe ama yeye?
Ana support, anaangalia ng'ombe, anaangalia usafi kama si ako.
Yeah.
Lakini mara nyingi hata leo Michael aliniita nimeshangaa kuna watu naomba kwa sababu mara nyingi hata nikienda 5 minutes watoto hata nao wakiniconcentrate kwa kitu mama wako wapi, mama wako wapi. Mimi hujitoa nikienda town na time nikienda town kitu shilingi 20 kutoka kwetu.
Yeah.
Jioni ikipitisha ikuje 50, mimi nitakanyanga mpaka nyumbani.
Yeah.
Na hiyo 50 ni nunulia hawa madisi.
Niwapeleke kuliko nilipe gari 50. Kwa hiyo watu wananiona kaliona mama tulikuwa ukikamwambia niko fit. Sitaki ujue.
Ni shida.
Nini? Lakini nasikia hiyo 50 wangeshi na Daniel kikula ndizi nimebarikiwa. Kwa hivyo sometimes mimi nasikia nifanye kazi na mikono yangu.
Kwa hiyo umesema education ndio the most muhimu, una enjoy wanaenda shule. Ni success story gani unaweza tuambia wenye wameenda, kama ni kazi wameanza, wamerudi kukusaidia?
Hata ule sasa tuko na kwa ofisi yule na Eric amemaliza degree ya computer science, akoko anatusaidia. Kuna wengine Daniel wametoka Maseno University, ni ana degree au daktari. Kuna wengi sana wameenda hiyo, na niko na lawyers, niko madaktari, niko na watu wa nguvu mimi, na nasikia hizo degree zote ni msifa, kwa sababu imagine wengine wanafanya criminology, wako Masinde Muliro, na wachukua tu wakiwa kwa garbage kwa huko hata na wanaranga wanasema tunyoroshe miguu yetu, kumbuke kwa mama hatuna muona koni na kaweka kile niko ni hawa watoto niwalete kama no naona ikosa ipe upendo, mimi walete.
Oh, nice. Na wanakuja kusaidia.
Hata mtoto akiwa mbaya mimi anapinduka sababu ya upendo. Baka ni mwingine ni sita roho kama ya mama. Mama anapenda everybody.
Everyone.
Na mimi kutoka asubuhi mpaka jioni I smile. Sasa na smile.
Unasema kabisa.
Kwa sababu I'm busy napenda na kuonyesha wewe upendo si ndio Mungu anasema watu wapendane, hata wale wapendeke wapendwe. Na tutalete watoto pamoja kwa sababu ya upendo.
Okay.
It is not money working, but spirit in us, spirit in us.
It's love. Yeah.
Yeah.
How do you celebrate, like, say it's Christmas, say Easter, their birthdays? I'm telling you, she's a touch screen girl.
Watu hukuja.
Yeah, how do you do those?
We always try to invite people. Like yesterday, I had friends coming in. We had a very big birthday for all the Mayborns. We had Wangechi and Mburu, among others, celebrating their birthday.
Yes.
We had cake, we had biscuits and everything. We have special times when we make for them chapati.
Oh.
And we just do it like all do at home.
Yeah.
Yeah. We dress them nice. We have photography sessions.
Yeah.
Yeah.
So when one of them says he's having a really bad day, one Leah, is there like a way to ensure they still feel special? Because they're not one of the many. They feel that there's this person who cares about me as Wangechi, me as Daniel.
Wanalia na wanaletwa hapa.
Okay.
Niona wewe una kasoro hiyo ya kulia. Kuna wengine wazazi walikufa. Imagine naona kuna mtoto mama yake alikuwa kufa kwa toda akamaliza 4 days akinyonya hiyo matiti. Community wakakuja na mimi nikaenda nikajionea, na mama yake alikuwa ni HIV. Huyu mtoto analia na nyonya na mtu akiwa amekufa, na unamchukua mpeleka hospitali na nua nani kinani ngana mbebe.
No, no.
Na ndio hiyo niliweka generating activity ya ng'ombe, kwa sababu akifikisha hiyo miezi 6 mimi humpea maziwa, hata ukitaka lita 2 na kunywa maziwa.
Yeah.
Na ng'ombe Mungu iliyodonetiwa na mtu mmoja bodi aitwa Murugi. Rose Murugi alileta ng'ombe mbili na izana mpaka ikakuwa 50, tukauza tukalipa school fees iko 30.
Yeah.
Hao watoto wakikuja kiwa ile hali mbaya, imagine 3 weeks utamjua. Mimi mzee.
Okay.
Ukitaka kuona ni wafidi na kaga vizuri sana chini na wafidi mpaka wanashiba.
Unakaa na unapatia You also say, yeah, the way you make them feel special.
Yeah, each kid is treated individually.
Okay.
So if one is crying type, you deal with them the crying type. If one is the type who needs attention, you get to know them as they come in. And the sample just can attachment with you as an individual. You deal with them as they come.
Yeah.
Yeah.
What about people who come and say start bonding with the kids and say they want now to adopt?
How does that work?
Adoption for us, just follow the normal governmental route.
So you are open to adoption?
You come, yeah, if you want to adopt, you come, bring in your idea, they will direct you to the social welfare offices. And from there, they'll direct you, they'll give you the forms, they'll give you the whole process. And then we'll come, check your place, check how you live. We'll do a follow-up once you pick the kid until you are very comfortable. That kid is going to be safe.
Yeah.
Yeah.
In terms of rivalry, because in normal families there is sibling rivalry.
Yeah, there is a lot.
Yeah, so how...
Like you cannot notice, Mburu is very attached to her.
Yes.
She actually believes she's the mother.
Yeah.
So we deal with them as they come. There's some will call her auntie, some will call her mom.
Yeah. Mm.
There's some will come and call you mom.
Yeah.
So you just take them each as they come.
Yeah.
If someone comes and calls you mom, they become mom.
Yes.
If someone comes and calls you auntie, you deal with them as auntie.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay. And mami, kuna wenye wanauliza kama mtu anataka ku adopt for not full time, maybe spend the holiday with the baby. Do you do this kind of?
Yes.
Yeah.
Yeah?
We normally do that.
Okay. So mna vet na mna make ni mtu legitimate.
Yes.
Mm-hmm.
Tunakwambia hata mtoto na tunataka kwenda kantini mara tena.
Eh. Eh. Okay.
Tunataka waone che la ile iko huko na huko. Sasa yeye ndiye atadecide.
Mm.
Lakini namwambia ukikuwa unataka kukaa kama ni ati huko ni kuzuri, kuzuri, kuna bed, kuna hii, lakini na usome.
Eh. Eh.
Usumbue mwalimu solo light. Ndio nawaambia mwalimu solo light.
Yeah.
Wanalilisha hata kigoga qualified kugonga. Kwa hivyo na siendi kwa shule kwa ati mtoto amefanya.
Mm.
Mtoto anamaliza ka form 4 sijaenda kwa mwalimu only wakati ya academic day, parent day na sindagi sana.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Natuma watu different kama shoko, social work, tuna social work.
Okay.
Na big boys wanaenda na big girls.
Na big boy. Okay.
Kama jana niliona big girl mmoja alisomea Reverend International, alikuwa sana hiyo saluni yao, akaletewa watoto chakula.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mama ningetaka once akuja na kutengeza, najua wewe usiguse kitu wa Musa, hii ni ya Musa.
Yeah.
Sometimes mimi ukiniangalia pale I don't have time for me.
So yeah.
Naenda nikitaka huyu nyolewa, fanya hivi, fanya hivi.
Okay. So ulikuwa umesema before in terms of government and we have county governments, huoni wanafanya enough kusaidia watoto wenye wako kwa street? And I'll start with you.
Kile nimeona sana.
Mm-hmm.
Tumekuwa na MP K1 Kariuki. Huyo mimi nimeshangaa amenipa basari. Hao wengine watu wamepita Mathare.
Mm.
3 years imeisha na 24 August.
Mm-hmm.
Hata kupita kwa geti wapi tangi. Mimi nimeona Kariuki hata nilishangaa na usa nini na huyu na politician yote ambao wanajua mtoto hana ID, hana voting card.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kariuki nini ameona? Hata naona chakula gari na mama anatuma chakula.
Okay.
Mara nyingi naingia kwetu hata nashangaa.
Yeah.
Hata naona watu wake. Jioni tunakula hapa pamoja. Sasa hizi za yako.
So anasaidia.
Anasaidia Kariuki.
Okay.
Akiendelea hivyo atagusa maisha ya watu wale wanaishi slum ya Mathare.
Now, what would you say in terms of that kind of support from the leadership? Because they elected to take care of everybody, including the most vulnerable, the children.
I would say I would actually just go back to ours.
Mm.
This is the first time we've had the Mathare MP Kariuki coming through for us.
Yeah.
Every so often, like for the last 2-3 weeks, has been sending a lot of support. But for the rest, not at all. It's been a hassle going to get bursaries.
Mm-hmm.
It's been a hassle even getting school documents being signed for those kids.
Mm-hmm.
You know, like when you had the form ones, we would queue at places, begging to just have a signature, which for me is just not right.
Mm-hmm. It's just, yeah. So they need to up their game.
They need to up their game.
Mami, tukimaliza, mtu mwenye anatazama kama kipindi leo asubuhi anasema anataka kusaidia mama, anaweza saidia namna gani?
Mimi kitu nasema asisaidie kabla kuona ni wapi anasaidia.
Mm-hmm.
Kuna kitu sipendi, unitumie pesa yako.
Yeah.
Unajua ni nani anakula. Tumekuwa watu wamekuwa anaweka toto ndio apate msaada, anunue kigari kikubwa, akae ruda.
Akae buruburu. Mimi ingeomba mtu akitaka kusaidia, kwa nini asikuje aone mazingira tunaishi, ndio ajue msaada inaenda kwa Mburu, kwa Wangeci, kwa Moses, kwa Emmanuel.
Yeah.
Watu wamekuwa wakipeane, lakini inaenda kwa mikono mibaya sana.
Okay.
Mimi kitu naomba ni watu ukisaidia, ona ni nani anakula mali yako.
Kwanza wakuje, alafu utawasaidia na utawaelezea.
Waone. Yes.
So mko wapi? Mko situated wapi?
Sisi tuko Mathare along Road. Kutoka town ni Pangani Police Station, tuko katikati ya St. Teresa na Moi ya Air Base.
Okay. Alright, so mtu akikuja upande ya Mathare hatakosa akiuliza tu Good Samaritan.
Hata akifunga macho, akiuliza watu wa jirani, wanasema mama wa wengi.
Mama wa wengi. Oh, okay.
Kama jana nilipata msichana ametoka Kakamega. Baba yake alikuwa wanawake wanne, mama yake alikuwa watatu.
Yeah.
Mama kwa sababu ya shida akatoka akaenda. Baba akalea akakufa juzi. Alifukuzwa kutoka Kakamega na ako Kaseti. Mimi niliona mtoto hapo akaniambia nimefukuzwa na ndugu yangu ati niende nikafanya usati huko Nairobi.
Yeah.
Mtoto alikuwa trauma, nilimpa huyu akamfanya counseling. Unajua alismile at the end, nikamwambia, you know you are going to school Monday. Alismile.
Oh.
Mimi watoto pata hivyo. Na siwezi kuachilia mtoto.
Sawa sawa sawa. And that is, we are happy to hear that mami tuna ku celebrate. Asante sana kwa kuwa nasi this morning. I'm sure there are many people, and you've heard it from the horse's mouth, Mercy Mburu saying that the best way to go about helping first visit, get an idea of what it is you are, helping situation as it is in Mathare. Good Samaritan Home is the name. Can get more details online, but go see the kids. We've had two of them today. It's so amazing to have Wangeci here, who is very tech savvy, I must say. She's all over the iPad and yeah, very keen on getting it working. So help always, whether it's your time, it's resources, whatever way you can, and do help. Yes, trying to get a shot of a baby. So, asante sana. That is Mercy Mburu, founder of the Good Samaritan Children's Home. Dorcas Wanjiku volunteer. Thank you as well. It is people like you who make that difference, giving of your time. And we will definitely love to come, Michael, didn't we?
Yes, I think we'll definitely make a trip. I know where the home is.
Yeah.
I've been there once, and I think today it's worked out two ways. Normally on Mondays we talk about inspiration, and the fact that yesterday was Mother's Day, our initial idea was just to have a mother, but I think it's also a very inspiring story. Tumesema asante sana.
Karibuni.
Na hata kuna watu wanauliza namba ya simu kama wanaweza taka kusaidia. Lakini nimefurahia sana, asante. And just to have the two children on the set, amongst the many, it is, they're so cute.
I know.
They are so, so cute.
And so like just still waters. You know how still waters run deep?
Yes.
The whole time she's just been cool, seated.
She's even giving you that look. I wonder what she's talking about, right?
Yeah, looking at me like, girl, you don't know what you're talking about.
Or maybe it's wondering if you'll take her home with you.
I know, you never know. Many things could be going through in there. But thank you so much.
Thank you.
Michael.
Yes, thank you.
Thank you.
All right, and well, lifestyle, definitely a very inspiring story, and also some of your responses coming through with people saying, "Wow, what a cute family." Mama Mercy pia wamesema kwamba wamefurahia sana ile kazi ambayo unafanya, uendelee vivyo hivyo. And I think we all have a responsibility as citizens, not just watch and go, "Oh, that's nice," but what can you do? If you can adopt a child, it's not, it's a good thing. And even one of the things she mentioned is that the insecurity in this country not be curbed or dealt with as long as you have so many street children who are not taken care of. Therefore, we need to do that. And then Sophia now joining me, and
Yay.
wonderful. Looks like Sophia, you might just take this one home.
I'm in love with Wangeci. Wangeci is still learning.
And she's also very smart.
She is very smart.
She's looking very good.
And then she's looking straight into the camera. She's seeing herself on the big screen. Is like,
Maybe she's an anchor, who's in the making.
Anchor in the making. You never know.
Absolutely, absolutely.
She'll be sitting on this seat in the next few years. So she's just getting a feel, right now, of all the camera crew, everyone around the studio. She's like, I'm coming to get you.
Yeah, I got this. I got this.
I got this.
Yeah, she got this.
I know.
And you said I got this. It's Wangeci looking very, very smart. And what a wonderful, wonderful way to start the week, really.
Yeah. Indeed. We're excited to have you, baby, baby, baby. Tumefurahi kuwa na wewe.
She's like, girl, can you end the show?
Anaongea.
Anaongea.
Anaongea. Oh.
Sema kitu, sema sasa. Nah, she's like, I ain't having any of that. Thank you so, so much for watching, everybody, and we'll see you show.
Yes. This is where we wrap it up and wish you all a fantastic and a wonderful day. It's been a great day. Thank you for keeping us company right here on Morning Express. Have yourselves a good day. Take care of yourselves. And on this note, each other.
Each other for sure. Bye. Bye.